64. Watu wanasubiri kumsikia GB 64 leo anazungumza nini mara baada ya kupoteza mbele ya CS Constantine kutokea pale Algeria. Kwa hiyo lakini GB,
Ah, bwana kwema. Vifo vinaweza vikawa wote mmekufa, lakini vifo vinatofautiana. Umeelewa? Wote kila yani kuru nafsi zalika mauti, lakini kila nafsi itauonja umauti, lakini vifo vinatofautiana. Umeelewa? Kuna wengine wanakufa wanacheka, kuna wengine wanakufa mkojo, mavi, kama alikuwa kalazwa kitandani anatoka anaingia mpaka uvunguni. Kwa sababu ya nani? Ya katika kipindi cha sakaratul maut. Umeelewa? Sasa unapochukua vifo vya aina hii, Yanga amekufa kifo hicho, kifo cha kufa, unatolewa roho, unatoka kitandani mpaka unaingia uvunguni, uvungu wa kitanda chini, ndio unaenda kutolewa roho. Ina maana malaika Israeli, wewe ulikuwa utendi mema. Umeelewa? Kwa hiyo malaika Israeli anapambana na wewe ili aweze kutoa roho yako, kwa sababu wewe ni mja mbishi, ni mja ambaye ulikuwa umtendei mema Mungu. Umeelewa? Kwa lazima ujikojolee, lazima ujinyee. Wewe hujawahi kuona maiti kama hizo? Maiti mtu anakufa anajinyea, anajikojolea. Si umeelewa? Lakini Simba ni maiti ambayo imekufa ikiwa inatabasamu. Ina maana huyu mtu amefanya mambo ya heri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo roho yake inatolewa. Malaika wa sakaratul maut huwa mara nyingi akija kutoa roho, kama ukiwa mwema anakuja na kisahani kina maua. Ndio ile unakuta mtu anakufa huko anacheka, kwa sababu unaletewa zawadi, unaletewa maua, mashada ya maua yananukia harufu nzuri. Umeelewa? Lakini ukiwa wewe ni mtenda maovu, huwa mara nyingi akija anakuja na mapanga na nini, anatisha, anakuja katika hali ya kutisha mno. Umeelewa? Ndio maana mtu anapiga kelele, anakimbia, anahama kitanda, anaingia uvunguni, labda anajua huu ndio usalama wangu. Anatolewa roho, inachunwa, inatolewa kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo, mpaka anajikojolea, mpaka anajinyea. Ndio timu ya Yanga kilichomkuta jana. Kwa hiyo asijifananishe na sisi. Sisi tumekufa tukiwa tunacheka. Kwanza magoli, hakuna goli ambalo waliofunga Constantine. Kama mechi na Yanga ile, Yanga anahesabu kafunga Simba, goli kafunga Kijili. Mtajie mchezaji wa Yanga aliofunga goli. Au leo anitajie mchezaji wa klabu Constantine aliofunga goli. Ameandikwa tu ile jamaa lile goli la pili kwa sababu amepiga deflection. Kamara alikuwa kashaufuata ule mpira. Ule mpira umekuja umemgonga nani? Shomari Kapombe, ndio umempoteza direction nani? Umempoteza direction Musa Kamara. Lakini walikuwa hawapati goli wale. Abdulrazak Hamza amejifunga, lakini ni badi la kisiwa tu mpira, mistake, amecheza vizuri, bahati mbaya amefanya nini? Amejifunga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana katika mpira. Kama Mzize alijifunga na Kongo, lakini mwisho wa siku timu ilifanya nini? Ilifuzu. Kwa hiyo kifo cha Yanga ni kifo cha kujikojolea, cha kujinyea, cha kutolewa roho akiwa analia, anapiga kelele, "Eh, Mola wangu, Mola wangu, hebu naomba niache japo dakika kadhaa nifanye mambo mema." Ndio kifo cha Yanga. Simba anakufa, anaambia, "Eh, Mola wangu, hebu muamrishe malaika wako sakaratul mauti ili anitoe roho ili nipate kuja sehemu iliyokuwa njema." Yaani Simba alikuwa anaomba. Kwa hiyo ni vifo viwili tofauti. Yanga amekufa kifo cha hatari. Kifo alichokufa Yanga ni sawasawa na mwizi alioiba alafu kakamata akapigwa na matofali, kawa nyanga nyanga, alafu kavishwa tairi kachomwa moto. Simba tumeanza kupata goli. Ni bedra kitu wale wameandikiwa leo ni siku ya kushinda. Lakini Simba tumeanza kupata goli na tumeongoza kipindi cha kwanza chote. Na umepigwa mpira mwingi. Walikuwa wanaombea mpira mwisho, wameshangilia wale mwisho ikabidi wanyamaze wale. Walinyamaza, ule uwanja uligeuka kama msikiti, wakawa wanaomba dua. Walipopata goli ile alofunga Abdulrazak Hamza ndo akaamka tena wakaanza kushangilia. Na hii ndio nature ya Simba. Simba ashawanyamazisha Wydad Casablanca kwao ndani ya uwanja wa Mohamed wa tano. Na wale walinyamaza wale. Washukuru Mungu Abdulrazak Hamza amejifunga beki wetu. Lakini ni vitu vya kawaida, ni fair play.
ukiangalia mchezo wa kwanza dhidi ya Bravo na hii ya leo, Simba kuna tofauti performance ilivyokuwa.
Simba kila anapocheza mpira, wachezaji wengi wa Simba wengi hawajacheza sana mashindano ya kimataifa. Umeelewa eh? Na ndio maana mwalimu amechanganya changanya akamweka Fabrice Ngoma mle ndani nani? Kina Chabalala kina Kapombe ili wawafanye wawachangamshe. Tayari kila mechi kila tunapozidi kucheza mechi wanazidi kufanya nini? Kubadilika. Atakuja kula mtu nane taifa hapo. Wale wakija taifa wanachezea hata sita wale. Umeelewa? Hawana uwezo wa kuizuia Simba. Nyumbani kwao hali ndio ile. Mpaka Simba anajifunga magoli yote mawili ndio anapata matokeo.
Watakuja hapa Taifa, watakuja kufanya nini wale? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Anaongoza yule bwana ana pointi 6. Umeelewa? Alimfunga Mwarabu mwenzie na leo katufunga sisi, katubahatisha. Umeelewa? Wa pili Bravo ameshinda 3-1. Bravo sio alikuwa anasema mbovu kwenye kundi letu, ameshinda 3-2. Kwa hiyo Simba anashika nafasi ya pili. Wale wana pointi ngapi? Sio wana pointi 3. Hawana goal difference. Simba nao hawana goal difference. Umeelewa? Kwa sisi na wale tumefungana wote tuna pointi 3-3, no goal difference. Sababu wale tumewafunga sisi. Kwa head to head sisi tushawafunga wale. Kwa hiyo Simba lazima akae juu nafasi ya pili. Umeelewa? Wale wanashika nafasi ya ngapi? Ya tatu, kwa sababu tayari wao wameruhusu goli 3, wamefunga 3, lakini yule head to head na Simba amefanya nini? Yule tumemfunga. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba hatuna shaka kabisa. Si lazima tuongoze kundi. Huyu ametangulia.
Memtanguliza tu, lakini mnyama Simba anakuja.
Tumemtanguliza. Mnyama Simba anakuja. Ni no doubt. No.
Bwana, lile goli la Shabalala bwana, vipi bwana? Uliona lile?
Lile goli alifunga, nakumbuka ilikuwa Real Madrid na Barcelona ya goli 4-1.
Wanasema
Alifunga Roberto Carlos. Unaelewa?
design ile ile.
Design ile ile vile vile alifunga Roberto Carlos. Unaelewa? Alafu vile vile lile goli alikuja alifungaga Haji Mwinyungwale. Ilikuwa kombe la Mapinduzi Zanzibar. Umeelewa? Shabalala sio beki wa mchezo. Shabalala ana hatari. Ana hatari yule mtoto. Yaani kisu kina, yani Shabalala kama kisu cha buchani. Kinaisha huku kina makali yake. Shabalala ana hatari sana. Alafu mwangalie Jinchazi au ile pasa alopiga. Unajua tatizo la wana Simba wengi Jinchazi au, umeelewa? Wanataka vile vitu vya udambu udambu. Yule mtoto ana direct football. Yeye anafuata maelekezo ya mwalimu. Direct twende tukatafute matokeo. Mbona assist alompa Shabalala yeye? Kamchungulia kama anapiga kulia. Kadeshi karudi huku kaitia kushoto. Shabalala huyo. Shabalala kamchungulia kipa kaipeleka kule. Na yule ndio kipa ambaye anaongoza kwa clean sheet kwenye ligi ya nini. Kwa sisi tumecheza na timu namba 1, timu inayoongoza ligi kwao. Yanga amecheza na timu inayoshika nafasi ya 3. Sisi tumecheza na timu ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na ukienda kwenye ushindani, sisi tumecheza mechi ya ushindani. Yanga amecheza mechi ukiwa hakuna mashabiki. Sisi tumecheza mechi full house. Umeelewa? Sasa ashumu ile Yanga jana wangekuwa wamejaa kama vile wale wa Algeria. Yanga angefunga. Wana kelele wale. Simba wameziba, wametia pamba, watu wanakipiga. Piga mpira mwingi sana. Biliani lile limerudi. Fadlu kocha. Umeona kaanza na mabeki wangapi? Tayari tunapiwa defensive midfield Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza. Yule atakuwa namba 6 bora. Na namba 6 pure defensive midfielder ndo anatengenezwa vile. Anakuwa anacheza center back, anahamishwa, analetwa kucheza namba 6. Tayari mwalimu ameshavumbua kitu. Unaona mwalimu bora huyo? Umeelewa?
Anajua kucheza mechi za ugenini.
Anajua kucheza mechi za ugenini. Ni bad mistake tu wachezaji imetokea.
Kipindi cha kwanza Simba
Simba alikuwa ametulia vizuri. Akacheza na mabeki watatu. Lakini Abdulrazak Hamza alikuwa akacheza pure defensive midfield. Bahati mbaya.